Yeah.
Wewe ndio umeniharibia marriage yangu wewe.
Nakuharibia ama nini?
Nyamaza. Unajua kwa nyumba yako?
Nani? Hapana, hapa si vita.
Ulitoa pingu tupigana, ona unaweza kupiga juu nini?
Si vita.
Uko na pesa hapa.
Si vita iko nani? Mr.
Ona hapa uko na pesa.
John. Hakuna vita hapa, tafadhali.
Ona watu na pesa.
Tafadhali. Na wewe kaa chini. Wewe unaleta hapa ujinga, unakuja kupigana hapa. Unataka kupigana na nani hapa?
Sienda anakuja hapana.
Unataka kupigana na nani hapa?
Sienda anakuja kwa.
Nyamaza hapa, wacha ujinga uko nayo.
Ulimwacha nyumba yangu.
Wacha ujinga uko nayo. Nani Mr. John? Wacha hapa, hakuna vita. Hapa hakuna vita. Unasikia? Wacha kuleta ujinga, una kiburi mpaka unaleta kiburi hapa.
Afande siwezi nyamaza.
Unaleta ujinga na kiburi hapa. Unaleta kiburi hapa. Wewe nani?
Wewe unaweza kumaliza nyumba ya nani wewe?
Please. Tafadhali, hapa hakuna vita. Hapa hakuna vita. Wacha vita, wacha vita ikae. Please. Heshima wacha idumu.
Siwaambie nitoe pingu wewe unaniambia nini?
Wacha heshima idumu. Wewe nani? Wacha ujinga. Unaleta ujinga hapo.
Afande ananitishia kwa nini?
Unataka
Alafu sasa by the time tulikuwa tunahoji nani,
Najua sasa hatuwezi kuwa tumekuja kazi alafu sasa kunatokea na emergency zenye haziko kwa program, unaona?
Officer George, who is amongst the
Hiyo sasa kidogo naona mnaanza kutu
call them what? The criminals,
Hata hapa hata unaweza
the suspects. Wakati tunamhoji George anasema kuna wakubwa ambao wanashirikiana na yule madam Liz, in this case,
hata umeenda extent hata kuifika hata unaniita
kuendeleza hii ukora ukora yao, hii utekaji nyara ya watoto, hii kidnapping. And whenever time tunaenda, wanaenda mission, nimerealize nani has been killing them.
sasa inakuwa ngumu kidogo. So George,
DCI Godfrey has been shooting them.
mimi nimekuambia ukweli na mimi sina mambo mengi naweza endelea kuzungumza.
Tayari ameua kadhaa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
We George,
ndio afisa.
najua ni vizuri mtu anaongea kitu inaeleweka, sababu wewe umetuambia vizuri kwamba kuna wale wanahusika pale station na umesema kuna wakubwa wengi. Unakuwa na ugumu gani kutuambia tu hao wakubwa tujue ni fulani na fulani, kwa sababu wewe kwa kikosi umekuwa, hakuna kitu wewe hujui kuhusu mambo ya polisi, si ni kweli? Sasa ni vizuri uniambie tu pale wakubwa gani, tusiwe tunafanya kazi hivi na pengine sisi wenyewe ndio tunakulana. Unaona?
Sasa unajua naogopa kuongea sana kwa sababu hawa wakubwa wengine hata ni superior sana.
George, nini unaogopa?
Yes. Sasa ninahofia maisha ndio kama sasa kitu ya muhimu niko nayo hapa
No.
Sasa unajua George, nilikwambia hiyo ya kusema unahofia maisha kidogo, naona kidogo ni kitu make sense, kwa sababu already saa hizi wewe makosa yako imefanya nini, umeshikwa.
kweli.
Na saa hizi ile kitu unaweza kufanya tu ya maana ni kutuambia ukweli, unaona? Sasa ukisema umeshikwa unaogopa na tayari uko wewe unataka kukufia watu wengine. Sasa wewe unataka kujifanya wewe uko sawa, kukataa kufichua wale wenye ni wakubwa wanafanya hii kitu na wewe tayari umeshikwa. So unaona unafanya kitu kidogo inakusumbua sababu hao wako kazi yao wanaendelea na wewe uko hapa. Sasa unaona hiyo ni kitu gani?
Inakuwa ngumu kuongea kwa sababu nahofia hata hizi cell naweza kakufia huko. Sasa nahofia maisha.
George, eh? George, eh?
Yes.
Can you please make our work easier?
Kweli?
The officer in charge has been with you for quite long, eh?
Yeah.
Na hujamsaidia kwa kitu chochote, which is very, very much wrong. You understand, eh?
Yeah, I understand.
You're getting me?
Yes.
I don't know what is the fear. What is your fear? Because you're supposed to mention how, no matter how big their titles are, their names are, you're supposed to mention their names. We bring them into the books. Officer George, Officer nani, Deno, please, unaweza weka gari kidogo kando, uchukue hii simu kwa heshima tu.
Yes. Acha nitafute mahali clear hapa nipake.
Itabidi kidogo, itabidi weke hii simu kando, hiyo ni hiyo gari kando.
Sasa ungekata tu simu utaongea na yeye baadaye ama.
Hii simu personal, eh? Simu personal tafadhali. Oh, DCI,
Yes.
naomba uweze kufungua hapo.
Afande, unlock mlango kidogo.
Simu yangu imekatika. Acha nipige hii simu.
Bado?
Nguo na nini ya
Ya nje.
Utabidi unafinya kioo inateremka. And then unafungua na nje. Endelea kujadiliana hapo. Nakuja. Huyu jamaa anasema pewe hewa, jaribu kuongea naye. Yes, hello. Hello. Hello.
Ya afande.
Ya, nakupata?
Uko na mipango gani?
Salama. Naendelea poa.
Sasa unasikia George venye nakwambia?
Aha.
Eh? Wewe
Tuko ground. But the way I can see things,
unafaa kuelewa kitu moja. Kuna mambo mengine hufai kusema tunazuia kusema ukweli.
sincerely speaking, Afande, things are not well. Eh?
Sababu wewe unajua vizuri kwamba hii kazi ni riski sana na si vizuri kuficha mambo yenye unajua kabisa kuna kitu si sawa.
Things are not well. Eh? Yes. Eh?
So wakati unasema kwamba hii iko na watu wakubwa wanahusika na hutaki kusema ni nani hasa, unaona hapo kidogo unahatarisha hata sisi kwa sababu ni vizuri ungewaambia ndio tujue kama tunafanya na watu ni wasaliti, tujue tunajua ni nani.
Unajua, I've noticed something. First of all, you know, DCI Godi has just been killing these criminals down.
Lakini sasa ukisema hivyo, unaona unatuacha kama tunakosa kujua tunafanya aje.
He has been shooting them down. Eh? And you know one thing, it's an officer, there's something we need. Eh? These criminals, we need to have them arrested, be brought into police stations, tuandikishe, we take them to court so that they may assist us. Or maybe before we take them to court,
Unajua sasa shida ni moja, George.
they assist us
Once tu umefika ile hii kiwango umefika ama mahali umefikia, sioni kitu inafanya ukose kusema ukweli, kwa sababu unajua wewe umetumika.
tushike wenzao ambao wanashirikiana kwa hii kazi. Now, there's something fishy.
Kitu cha kwanza unafaa uelewe nani George, wewe umetumika. Hao hao tu wakubwa wenye wewe unajaribu kuogopa kuwasema ni wakina nani, unasahau wao ndio wamekuharibia kazi, kwa sababu once walikuingiza kwa kitu yenye already sasa wewe umeharibu kazi yako, wao wanaendelea kufanya kazi, wanaendelea kupata mishahara zao kwa sababu wako kazi.
Mkubwa, something suspicious. I am not trusting DCI Godfrey. I am not trusting DCI Godfrey. Kindly.
Wewe sasa ndio huyu unataka kuanza kutumikia kifungo na umesahau kwamba wao ndio wamekuweka ndani.
There's no way. Me, our main aim here
So kama unaogopa watu wenye hawakutakii, maana kama wangekuwa ni watu wazuri wangekupatia njia inaeleweka, lakini unaona sasa wewe umeshikwa.
is to arrest these people. Yes.
Wale wenye unaogopa hutaki kufichua mambo yao ni gani?
We need to have them alive so that they may assist us.
Unaona hiyo inakuwa ngumu. Afande, kwani mulikuwa na mpango gani?
Yeah, watu assist kushika wale wengine wahusika wote.
Huyu sasa simu zenye anaongea nazo mingi zinachelewesha shughuli tuko nayo kwa sababu ya kuongea na simu.
So the moment Godfrey is shooting them,
Sababu mimi sijui gani.
ananifanya hata nikuwe na wasiwasi. Alafu sasa by the time tulikuwa tunahoji nani,
Najua sasa hatuwezi kuwa tumekuja kazi alafu sasa kunatokea na emergency zenye haziko kwa program, unaona?
Officer George, who is amongst the
Hiyo sasa kidogo naona mnaanza kutu
call them what? The criminals,
Hata hapa hata unaweza
the suspects. Wakati tunamhoji George anasema kuna wakubwa ambao wanashirikiana na yule madam Liz, in this case,
hata umeenda extent hata kulifika hata mnaniita
kuendeleza hii ukora ukora yao, hii utekaji nyara ya watoto, hii kidnapping. And whenever time tunaenda, wanaenda mission, nimerealize nani has been killing them.
sasa inakuwa ngumu kidogo. So George, mimi nimekuambia ukweli na mimi sina mambo mengi naweza endelea kuzungumza, sababu kama wewe mwenyewe hutaki kusaidika, mimi nani nikusaidie wakati wewe mwenyewe hutaki kusaidika?
DCI Godfrey has been shooting them. Tayari ameua kadhaa. And you know what is making me get worried is what? The way DCI Godfrey is too cool, you can't even tell
Sababu mimi nimekuambia tu kitu ya maana, wewe kutusaidia ungetusaidia tu.
that he is of that caliber.
Ni wewe, unajua wewe kila wakati unaongea mambo ya vitisho tu. Wewe unajua nyinyi mko kwa hatari, wewe unajua sijui mko na unataja tu kuna wakubwa, watu wenyewe hauzungumzi.
And he has now begun suspecting Officer Deno, Afande Deno.
Ni nini unaogopa?
What do we do?
Wacha nikwambie George, kitu moja unafaa kuelewa saa hii. Hii kesi yako si kesi kidogo, unaelewa?
Na by the way, to inform you, sir, please, to inform you,
Na hakuna mahali popote penye ati naweza kukuambia saa hizi. Mimi nakuambia kama rafiki yako, na mimi huanga naongea ukweli.
mkubwa wangu hapo kidogo amenishautia asubuhi, na sababu ni hii kesi.
Mimi naongea mambo machache lakini ya ukweli tu venye iko. Wewe unajua saa hizi hata tuende aje, wewe lazima utafunguliwa mkanda.
I don't know what Officer George, what the suspect George is saying, whether it's true or not, but I suspect it might be true.
Na hii kesi yako kulingana na sheria unaielewa, hii kesi yako utafungwa siku mingi. So wewe hata wakati unasema ati hautasema hawa wakubwa ni wakina nani, inakuwa kama hakuna faida. Yaani hapa useme ukweli usiseme ukweli, iko tu the same.
Yes,
Unaona?
yeah, it might be true.
Wewe ungefanya hivyo, ungeniambia tu kuna watu hawa na hawa ndio wanajaribu kufanya nini?
Anasema kuna wakubwa wako hapo wanashirikiana na madamu
Wanajaribu kuleta hii shida. Ingekuwa umenisaidia.
Kufanya hii ukora ukora yao.
Hizi
Na anaogopa every moment tunamuuliza anaogopa.
Unajua kukamata Liz, wacha nikwambie George, si ngumu na tunaweza mkamata anytime, na hata nafikiria very soon mambo yake tunayaonea tu hapa sasa.
So I'm surprised. I'm surprised. Tunamwambia mention hao watu, hataki kumention. He's afraid. I don't know he's afraid of who.
Sasa kitu moja tu
He's afraid of
Ni wewe George
ni moja.
what?
tusaidie tukamate huyu Liz. Huyu mama akiwezekana kupatikana kwao nitaweza
Wewe ungekuwa mkijuana na
Okay, hello?
huyu mama.
Hello? Hello?
Na mbona wewe umekataa kutusaidia?
Hello?
Mbona umekataa kutusaidia tumkamate? Nawasaidia niwezavyo juu hata kuwafikisha pale kwa malazi yenye najua.
Yeah, officer, officer,
Eneo lake.
Yes.
umeanza kuleta confusion bana kabisa. Unajua ni vizuri, unaona, si vizuri, unaona unaleta confusion sababu saa hizi tumetoka tunaenda job, unaona?
Confusion gani tena?
So nashangaa ni simu gani inafanya unatoka kuongea nje tena mpaka tunasimama. Si simu unaongea tu, kwani hiyo simu ilikuwa gani yenye hatuwezi ongea?
Bwana Godfrey. Godfrey, when did you begin suspecting me?
Unajua si kukususpect ni venye iko hivi. Mimi saa hizi venye niko na hii simu yangu, sioni kama kuna call yenye naweza fanya nitoke kwa gari tukiwa tunaenda. Si simu nashika tu hapa, ama kama ni mtu naona siko available kuongea, siko nini tayari kuongea naye, si nitamwambia tu hapa kwamba ngojea kidogo nitakuongelesha baadaye. Lakini sasa unajua unatuacha kwa ile hali ya kutokuelewa juu sasa wewe umesimama unaongea na simu na hatujui unazungumza nini. Unaona hiyo?
One thing I just want to tell you, DCI Godfrey, our biggest mission here is to have Liz arrested. You,
Yes, but kwa mpango, unaona hakuna venye saizi hata mimi siwezi panga ati tunataka tushike Liz ama nikipata information yoyote saa hii yenye inahusiana na Liz ama guide yoyote ule kulingana venye tunapokea information hapa, sifai kwenda kushika simu kando ati nikuje nikwambie imefanyika. Hiyo simu nitaiweka wazi tu we usikie, kwa sababu si ni kazi tunafanya pamoja. Hakuna venye inafaa kufanya ati mimi nitoke kando.
mpaka hadi umeanza kuniingilia hiyo kiasi.
Unanielewa? Sikuingilii nani, tunaongea tu kweli, unaona? Siwezi nikakuingilia. Inafaa tu nikuambie kwamba hapa inafaa tu tufanye kitu inaeleweka, unaona?
Hizi ni simu zangu za nani, simu zinahusu kazi, lakini I'm supposed to be, they are so private, my friend. Eh? And in fact,
Na sasa hivyo unaona tuko kazi, kuna simu nafaa kuavoid, si ni kweli?
let's do this. Eh? I just want to pick this call, please. Deno, eka somewhere. Eka somewhere, I pick this call again. Eh?
Eh?
Eka somewhere. Afande.
Hmm?
Acha hii maneno mingi, acha nipige hii simu nani.
Sio umefunga nini za wenyewe, unaona hapo umefunga, si ungesonga mahali kwingine, hata uende huko mbele. Hapo umefunga kazi za wenyewe.
Please, please, open, nini, fungue mlango. Fungue mlango. I pick this call, please. Fungue mlango nani?
Ngoja kwanza gari inaenda, please officer, tusikuwe na confusion.
Wacha tutafute parking hapa mbele. Hapa ni kwa sana.
Deno. Nasema msimamishe gari.
Yes sir, nasimamisha sasa.
Huyu jamaa ana cooperate ama bado? Godi. Huyu jamaa ana cooperate ama bado?
Najua sijaelewa vizuri unamaanisha nini?
Sasa nipige hii simu, anafanya tika tika. Ah, very fast bana.
Bado? Toa.
Very fast bana.
Funguo na usafiri.
Lalisha, lalisha. Very fast bana. Yes, hello. Yes, hello.
Panga vile tutasimama
Ndio nilikuwa nasema unajua hata imekatika alafu nimemaliza ku yes.
kuna watu
Mbona hao watu
Afande, kama mlikuwa mnajua mko na shughuli zingine, si mngefanya hizo shughuli kwanza leo mmalizane nazo.
is not supposed to kill them. Ama what do you say? Yes, mkubwa.
Hata ningekuja nifanye kazi mwenyewe, sababu sasa si vizuri tukue tena tunaanza kuleta confusion.
Yes. Yeah, the same thing I was saying.
Kazi gani tunaweza kuwa tunafanya ambayo sasa kuna ingine simu zingine zinaongelewa kando?
Just have them arrested.
Mimi sijakuwa
We bring them arrested.
hiyo.
They record their statements. They assist us arresting the rest. Yes. They assist us in arresting the rest. We have the entire team arrested. I do not see the point of Officer Godfrey killing these criminals.
In every mission, we need to have all this gang, the entire team arrested. Because after the end of it all, our biggest aim, labda mission, is to have Madam Liz arrested. And how will we get to arrest Madam Liz without having them in custody? We bring them into police station, we investigate them, they assist us in arresting nani, Madam Liz. Otherwise, hii mission inaweza enda kwa ngumu sana. Arresting Madam Liz will not be easy if Officer George, if DCI George is going to continue with his idea of shooting them down.
Unajua inafika mahali na mimi Deno, mimi sielewi sasa ikifika hapo.
I mean, shooting the criminals down or the suspects down. In as much as
How comes simu ya kazi na tuko kazi wote, iwe kwamba kuna mtu anafaa kuongea kando na mwingine anaongea mahali pengine.
he's a DCI, it does not mean that he's supposed to shoot any suspect down.
Hii inawezekana aje?
Hata kama mtu anamsumbua aje.
Eh?
Hata kama mtu anamsumbua aje, it's not advisable.
Si hautuelewi. Unajua mimi ndo nakosa kuelewa. Si yeye ndio mkubwa wako?
Mbona tumefika hapa?
Hiyo ni weakness moja nimenotice nikiwa ground na nimekuwa nikiuliza uliza. Nimewauliza. Nimewauliza. Na si nimekwambia kuna threats. Kuna threats hapo hivyo. Nani amejaribu kunitishia? Mkubwa hapo amejaribu kunitishia.
Basi tungoje.
So you know what I mean when I say my senior hapo amejaribu kunitishia. So that's why nimeona ni report. Hata hiyo simu yako imenisaidia.
Hakuna watu sasa.
Nilikuwa nafikiria jioni nikimaliza hii shughuli nijilete kwa ofisi, but now because you have called, it's the high time now nikuambie kuna threats hapo,
Wewe na wewe George, kama ungekuwa pale hapo. Kama uko huko ndani, unaona kama umejitayarisha. Huko unajua.
sababu George, huyu suspect ambaye tuko naye, tulikuwa was amongst timu yetu, kwa timu yetu, huyu colleague wetu George, Afisa George, si anasema kwa ukubwa wako hapo wanashirikiana na Madam Liz. So I'm suspecting huyu mkubwa wangu, my boss hapo,
Si kama basi mlikuwa mnajua mko na shughuli nyingi, mngesema tu mapema, unajua si ingekuwa lazima mkuje.
is among the team. That's why he's threatening me.
Hmm?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show